Asante kwa kuendelea kutufuatilia vyema kupitia www.youtube.com/JamviTV na imani utapata vyema kabisa, na karibu basi katika udondozi wa magazeti kutokea hapa hapa Jamvi TV, na nikukaribisha si mwingine mimi Zuleha Isa, na ambaye utakuwa nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati. Karibu tuungane na tafadhali usiondoke. Kuna gazeti Jamvi la Habari hapa, Nipashe, Mtanzania pamoja na Mwananchi ambayo nitakujuza kiundani kabisa kuhusiana na habari kubwa ambazo zimejitokeza katika ukurasa wa mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma. Kwa kwanza na gazeti la Jamvi la Habari hapa kuna habari inasema JPM atoa viwanja kwa Taifa Stars. Habari hiyo ni ukurasa wa pili. Lakini Meya Jacob atoa virahani 10 kwa vikundi vya kina mama Ubungo. Lakini ukurasa wa tatu hapa ni mdhamini wa Lissu ataka kujitoa, hakimu amgomea. Na ukurasa wa 4 chama cha ACT Wazalendo kufutwa. Ni kivipi? Pata nakala yako gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari hizi na zingine nyingi zipo kwa uzuri kabisa. Kwa sababu kimichezo ni kwamba Rais Magufuli awazawadia Taifa Stars viwanja huko mkoani Dodoma. Lakini Serengeti Boys wapewa bilioni 1, lakini bondia Mwakinyo naye aula. Na wakati huo huo awataka mashabiki wa Yanga kuwasapoti Simba pindi wanapocheza ligi nje. Habari hizi na nyingine nyingi katika ukurasa wa kimichezo na ukurasa wa kimataifa utazipata kwa uzuri kabisa. Lakini habari hii hapa ni ukurasa 20, wakati Bale akaribishwa Tottenham na maandalizi ya kuiangamiza TP Mazembe yaanza rasmi. Haya, na achana na Mtanzania na Jamvi la Habari na kamata Mtanzania fikra ya kinifu ukurasa wake wa 24 hapa kuna habari ikisema shangwe Taifa Stars ya mkuna JPM. Ni kivipi? Ni kuhusiana na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Uganda. Haya, lakini ukurasa wa 4 hapa inasema tahadhari ukame joto kali yatolewa, ni kuhusiana na mamlaka ya hali ya hewa, washauri kupandwa mazao ya muda mfupi, yasema mvua zitakuwa ni za muda mfupi. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Wakati ukurasa wa 4 tena kuna habari nyingine hapa ikisema mdhamini wa Lissu ataka kujitoa mahakamani. Haya, nageuza ukurasa wa kimichezo. Gazeti hili la Mtanzania ni Shangwe Stars ya mkuna JPM. Habari hii ni ukurasa wa 22. Wakati tena ukurasa wa 22 ni vurugu za mashabiki Stars dhidi ya Uganda za ua mtoto. Habari ya kusikitisha kweli hii. Haya, nakamata Mwanga wa Jamii, gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa mbele hapa, ukurasa wa pili kuna habari ikisema maswali magumu JPM mapato taifa, ashangaa ubovu wa miundombinu, lakini ahoji ziliko fedha za waliokosa mechi waliocheza AFCON mwaka 1980. Haya, habari hiyo itaendelea kwa uzuri ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu hapa madalali wa yanawa mahekalu ya Lugumi. Habari hiyo ni ukurasa wa tatu. Wakati ukurasa wa 6 inaandika kwamba mdhamini Lissu atamani kujitoa. Ni kivipi atamani kujitoa? Pata nakala yako, gazeti hili imeandika kwa uzuri kabisa. Nageuza ukurasa wa kimichezo hapa, naona kuna picha ikimuonyesha Rais Magufuli, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan, Kassim Majaliwa pamoja na wachezaji hawa wa Taifa Stars wakiwa hapo. Lakini habari yake ikisema kwamba vita AFCON imeanza, ni maneno ya Magufuli hayo. Lakini ainogesha Taifa Stars, bondia Mwakinyo kwa viwanja amwaga bilioni 1 huku akiwataka wafanye nini. Habari hiyo itaendelea kwa uzuri kabisa. Lakini Hazard azidi kunoga akipiga ya 100 huko Ubelgiji. Haya, na hitimisha na gazeti hili la Mwananchi kukiwa na habari hapa ikisema sisi ni taifa moja. Haya, lakini habari nyingine ukurasa wa pili, msajili atishia kuifuta ACT Wazalendo. Ni kivipi tena? Pata nakala yako utaweza kujua kiundani. Lakini kesi ya mauaji kusikilizwa mfululizo. Haya, na habari nyingine hapa ukurasa wa kimichezo inasema kwamba hiki ndicho kilichoiua Uganda. Ni kivipi? Pata nakala yako ukurasa huu wa 32 gazeti la Mtanzania. Habari hiyo ipo kwa uzuri kabisa. Lakini Tenga Ngulungu wafunguka rekodi kuvunjwa AFCON. Habari hiyo pia ipo kwa uzuri ukurasa wa 32 gazeti hili la Mtanzania. Mtazamaji wa Jamvi TV, mimi nihitimishe hivyo katika udondozi wa magazeti siku hii ya leo, siku ya 26 katika mwezi huu wa tatu mwaka 2019. Lakini nikusihi tu Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia fuatilia vipindi vyote vitakavyofuata kutokea hapa hapa Jamvi TV. Na kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema kabisa.